Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, kwa sababu nimetayarisha mengi ambayo naenda kufahamisha, lakini nitakuwa na mtazamo mwingine kiuchanganuzi. ODM imeungana tena rasmi na aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi ODM imerudi kwa Uhuru Kenyatta na mikakati ni ipi na sababu ni zipi haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda. Unapoendelea kutazama, ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like, tupe a like katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni ama ni mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini. Unapotazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu wewe tayari ni subscriber, na asante, nashukuru sana. Ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili tuzame kwa undani. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza ni kivipi chama cha ODM kimeungana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu walikuwa pamoja hapo awali, kisha baadaye akajitoa kule kwa Uhuru Kenyatta Raila Odinga na chama chake cha ODM, akaingia kwa broad-based government, ushirikiano na rais wa sasa William Ruto. Sasa kuna kile ambacho Raila Odinga alisema wiki jana, akasema ya kwamba kile ambacho gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, kile ambacho Profesa Peter Anyang' Nyong'o gavana wa kaunti ya Kisumu wanazungumza kama sauti ya chama cha ODM. Kumaanisha viongozi hawa wanapozungumza inamaanisha yeye mwenyewe Raila Odinga amepitisha hilo lisemwe kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa chama hicho. Nikukumbushe kisha baadaye nirudi nikuambie vile wamerudi kwa Uhuru Kenyatta. Tusikize what Raila Odinga said.
Nilisema za kwamba sisi tuko demokrasia, na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano, lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what he was saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution.
Sasa kumaanisha chochote kile ambacho viongozi hao wawili wanazungumza ni sauti ya ODM, na ODM ni Raila, Raila ni ODM. Sasa wameungana kivipi? James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya amejitokeza leo na kusema ya kwamba ako tayari kurudi kwa jela, ako tayari kurudi kwa maandamano, na sasa hapa sasa ndio wameungana na Uhuru Kenyatta. Amesema ya kwamba imefika wakati wa vijana wa Gen Z wajitokeze ili kujitetea wao wenyewe, jambo ambalo limekuwa likisemwa na Uhuru Kenyatta. Sasa wameungana, ODM imeungana na Uhuru Kenyatta kimatamshi. Tusikize what James Orengo has announced today.
This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. This is not a country to be proud about. I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets.
Umesikiza vile amesema vijana wa Gen Z wajitokeze to defend their rights. Jambo hilo limekuwa likisisitizwa na Uhuru Kenyatta kwa muda mrefu. Tusikize what Uhuru Kenyatta has been saying about Gen Z.
Now, not tomorrow, not the day after, not after you graduate. No, you now. Some of you have not even touched 23 and you are lamenting. My friend, this is a call to action. Get up and start moving. This is your call to action. Now is the time.
Umesikiza vile Uhuru Kenyatta amekuwa akizungumza akiwaambia vijana wa Gen Z kujitokeza ili kujitetea wao wenyewe, jambo ambalo sasa limeafikiwa na chama cha ODM kupitia James Orengo, kumaanisha wameungana kimatamshi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the sentiments of Siaya Governor James Orengo. Mazungumzo ya Orengo yanamaanisha nini? Point number 1. ODM plans to quit broad-based government to join opposition side. Yaani kwa Kiswahili, ODM iko tayari kujiondoa kwa serikali ya broad-based government ambayo iliundwa kati ya Raila na William Ruto ili kuungana na viongozi wa upinzani. Kwa sababu gani? Kimatamshi wameungana na chama cha Jubilee ambacho ni cha Uhuru Kenyatta. Wamependekeza Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais 2027. Na sasa huyu kiongozi Fred Matiang'i ako katika mrengo wa upinzani. Sasa James Orengo anapozungumza hivyo inamaanisha wameafikiana kuzungumza kwa sauti moja kwamba Gen Z ndio itawasaidia. Sasa huenda ODM iungane na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Number 2. Matamshi haya yanamaanisha nini? Opposition in this country has no powers politically to fight for Kenyans unless vijana wa Gen Z waamuke kujitetea. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Orengo yeye mwenyewe amesema hakujakuwa na uwazi katika uchaguzi humu nchini, na mara nyingi Raila Odinga anaposhindwa kwa kiti, badala ya kusimamia mrengo wa upinzani, anaenda ana make deals with the president who is in power to make deals, wana make deals ambazo amesema those deals has no sense. Tusikize.
We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen all the time. And we are forced to now enter into deals and transactions that do not make sense. I am sure Kenya is not going to have free and fair election. It's not going to have free and fair election.
Kumaanisha hakuna mwanasiasa, hakuna kiongozi wa upinzani ambaye atasimama kidete kupigania Kenya, ila tu vijana wa Gen Z waamuke kujitetea. Swali tunajiuliza ni kivipi vijana hawa wa Gen Z watajitetea? Washike vitambulisho, kadi za kura na kuleta mabadiliko haswa katika uongozi humu nchini. Ili kuleta ukombozi ni kupitia vijana wa Gen Z. Hayo matamshi ndiyo ameweza kusisitiza kikamilifu. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Orengo ama unayapinga, na ni kivipi? Utatuelezea katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook. Asanteni sana, ladies and gentlemen, be blessed.